Waxaa maanta garoonka Moi Stadium ee magaalada Mandheera bilad sharaf loogu xiray Suldaan Calinur Sheikh Ibraahim, waxaana si rasmi ah loogu aqoonsaday inuu ka mid noqonayo halyeeyada u soo halgamtay xorriyadda dalka. Waxaana biladda guddoonsiiyey guddoomiye ku-xigeenka amniga bariga Mandheera, Mr Patrick Meso. Biladaasi oo maanta loo xiray Suldaan Calinur Ibraahim waxaa bixiya madaxweynaha dalka, waxaana inta loo xirayay goobjoog iyo markhaati ka ahaa bulshaweynta kowntiga Mandheera iyo laamaha dowladda oo maanta soo xaadiray xuska maalinka halyeeyada dalka ee Mandheera. Suldaanka aynu wada dhegaysano khudbadiisa oo aadka u dheereed oo uu ka bixiyey garoonka Moi Stadium ka hor inta aan biladda loo xirin.
Mukitaka kuita mimi mtasema Sultan Al-Nur. Ya pili, iko kitu kidogo watu wamelia pande hii mambo ya drugs imekuwa sumu kwa Mandera, imekuwa sumu kwa Mandera, lakini makosa bana upande ya serikali peke yake. Makosa sisi wananchi wenyewe hatuelezi watoto wetu gani mbaya, gani mzuri. Mimi I was for the last 30 years nilikuwa ofisi, sijawahi kuona mama moja ama baba moja analeta mtoto yake anasema hii mtoto amekuwa mkorofi, anakula drugs, chief tafadhali saidia, weka ndani. Hata mtu akishikwa saa hiyo mama anakimbia kwa police OCS, naambia tafadhali, hii kijana yangu hapana hivi, watu wengine ndio wamebandika yeye kitu, watu wengine ndio wanaweka yeye kitu juu yake, yeye ni kijana mzuri, wacha. Sisi parent tunataka tuseme kweli, ile mtoto ambaye tuseme ni mtoto mbaya, ile mtoto mzuri ni mtoto mzuri. By then ndio serikali anaweza shika kitu. Ya mwisho, naomba tu moja, and serikali iwe macho hii watoto kidogo kidogo hii ambayo wanauza hii kitu, iko wengine ambaye wanaleta hii kitu kutoka nchi ingine, matajiris cartoons ambaye hapana wezi guzwa. Serikali ishike hiyo cartoons, saa hiyo ndio watoto watapata salama. Kama serikali bado shika hiyo cartoons, ai, watoto watakufa tu, baadaye hata watakosa mtoto ambaye wataoa msichana kidogo hakuna. So sisemi mingi, leo ni Shujaa Day. Shujaa, mimi nasema hata babu yangu na mama yangu ndio walikuwa shujaa kwangu, kwa sababu hawa ndio wamenilea, hawa ndio wamenifundisha, hawa ndio wamefanya mpaka nifike kiasi hii. My father and my mother is my shujaa